Ile ya kitaifa zimehimizwa kuwasaidia watoto wanaorandaranda mitaani mjini Bungoma kupata makao mbadala baada ya wengi wao kuishi mtaani kwa zaidi ya miaka 10. Kauli hii imetoka kwa viongozi wa kundi moja la akina mama waliowania nyadhifa tofauti kwenye uchaguzi mkuu uliopita, ila juhudi zao zikaambulia patupu baada ya kukosa wafadhili.
Watoto wengine wana nia ya kurudi shule, kuna wengine haswa wanataka kurudi nyumbani na labda walikuwa na hali ile yenye ya kutoelewana na wazazi, na inastahili sisi kama wamama, kama county government ya Bungoma tufikie hao wazazi, tuwaongeleshe wapate kuchukua hao watoto wawashughulikie, wawarudishe shule. Tutaweza kufikia county government tuongee nao, haswa children's department pia tuongee nao, tuambie maslahi ya hawa watoto vile wanakaa, na tunapofanya hivyo tutapata suluhisho.
Mahali penye imetoka iweze kurudi, na kuna wale wadogo wetu mambo pia wanaweza enda shule. Kama mnaweza kuwa na pia na usaidizi ya kuwasaidia waende wakasoma, pia inaweza Mungu anaweza wabariki. Pia kuna wale wakubwa wenye sisi tunaweza fanya makazi. Kuna wenye tunaweza, mi kwa mfano mi naweza shona viatu, mi najua hiyo kushona viatu. Na pia kuna wachezaji wa mpira, na pia kuna wenye wanaweza endesha baiskeli na kuna wenye wanaweza endesha troli. Pia kuna wale wa kuendesha mkokoteni hivyo.
Tuliamua sisi wote hapa tulisimama, wengine walisimama kama women reps, kama mimi nilisimama women rep Busia County, kuna wale walisimama kama MCAs, kuna wale walisimama kama MPs. So lengo letu tulisema, tulikuwa na nia kwa kusimama hizo vitu, tulikuwa na nia kuendelea na uongozi wetu kusaidia communities zetu, na tulisema ku lose campaign does not end our leadership.
As an MCA and we are still pushing on. Sisi tutasema kuwa wale ambao walipita wako kwa viti. We are not fighting anybody. We are just working together. We are still politicians and we need also to support our community. So we shall just keep on supporting our community, na wao pia wafanye kazi yao ile ambayo inawahusu, na pia sisi we keep on our line.
Lakini tunawaomba.
Mwanasheria Mkuu Justin Muturi.